Tanzania. Hivi punde tumekusomea taarifa ya habari na sasa tunaingia katika sehemu ya mazungumzo, na mazungumzo yetu yanajikita katika mkesha mkubwa kitaifa, dua maalum. Na katika kuzungumzia mkesha huu mkubwa wa kitaifa na dua hii maalum, nimewalika Askofu Godfrey Malasi, huyu ni mwenyekiti wa mkesha wenyewe, mkesha huu mkubwa lakini ameambatana na Pastor Derrick Luhende ambaye yeye ni mjumbe. Karibuni sana katika kipindi hiki cha Jambo Tanzania.
Asante sana.
Askofu Malasi, kila mwaka ifikapo Disemba 31, bila shaka huwa unakuwa ni mgeni wetu Katika kipindi hiki cha Jambo Tanzania kuelezea mkesha mkubwa wa kitaifa, na mwaka huu ni dua maalum.
Naam, ndiyo. Naam.
Maandalizi yamefikia wapi?
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa kutupa nafasi hii kila mwaka. Maandalizi yako vizuri, tuseme yamekamilika. Mambo yote muhimu yakiwepo, ikiwepo vibali mbalimbali, wageni mbalimbali walioalikwa, tayari yameshakuwa tayari kabisa. Na jana tulikuwa uwanjani, uwanja wa Taifa pale, uwanja wa Uhuru, na mambo ya majukwaa, yani kila kitu kiko tayari, vyombo vimeshafungwa, yani pale ni kuingia tu. Kwa leo kuanzia saa 12 watu waanze kuingia. Naam,
Pastor Luhende, kwa nini mkesha huu na dua hii kila mwaka?
Naam. Ni kushukuru kwanza kwa mwaliko huu, lakini pia kwa swali zuri. Kwa nini mkesha huu kila mwaka? Mkesha huu kila mwaka kwa sababu kubwa mbili, ingawaje ziko nyingi, lakini nitazisema mbili kubwa. Moja, ni wajibu wetu kwanza kama watumishi wa Mungu kulileta taifa pamoja, kwa maana ya kumwomba Mungu, kwa sababu tunaamini ya kwamba usalama wa taifa letu, ustawi wa taifa letu na amani ya taifa letu unamhitaji Mungu. Kwa hiyo tunafanya mkesha huu kila mwaka, mwisho wa mwaka, kwa maana hiyo ya kuliombea taifa letu. Lakini la pili, kuwaunganisha Watanzania kwa imani zao, kuwaleta pamoja, kwamba katika mwaka mzima tumekuwa na mambo mengi tunayoyafanya, kila mtu kwa imani yake kwenye eneo lake ambalo anamwabudu Mungu, lakini siku moja kama taifa tunasimama sehemu moja kwa sauti moja, kumwomba Mungu wetu kwa ajili ya kuombea amani taifa letu. Kwa hiyo moja, ni wajibu wetu kama watumishi wa Mungu kuiombea nchi, lakini la pili ambalo ni kubwa zaidi, ni kuwaleta Watanzania pamoja kwa ajili ya kumwomba Mungu wetu.
Baba Askofu Godfrey Malasi, katika sala na maombi ni vigumu kujua mrejesho ukoje.
naam, ndio.
Lakini bila shaka kupitia njia mbalimbali mnaweza kuona mrejesho ulivyojitokeza katika kipindi chote ambacho mmekuwa mkifanya maombi haya na mkesha huu. Unaweza ukazungumziaje kwamba kila mwaka tumekuwa na huu mkesha, mrejesho wake ukoje?
Oh, asante sana. Kwanza mrejesho wake uko dhahiri sana. Kila mwaka tunapokuwa tunaomba, lengo kuu ni kuombea amani na utulivu ili tuweze kupata maendeleo, kwa sababu unajua bila amani hamna kitu ambacho kinaweza kikafanyika mahali popote pale, na taifa bila amani pia hata kufikia malengo yake ya maendeleo ni ngumu. Tumekuwa tukiona hali ya amani ikiwa imeshamiri kwenye taifa letu. Hiyo ni moja kubwa ambayo kila Mtanzania anayeishi Tanzania, pia nchi za jirani, wanaweza kukuambia Tanzania bado ni kisiwa cha amani. Lakini amani hii haiji hivi hivi, lazima dua lifanyike kila wakati na Mungu anaendelea kushikilia amani yetu. Sasa yale mengine, naweza nikatoa mfano mzuri, tusiende nyuma sana, tuje tu hapa hapa mwaka huu. Mwaka huu tulikuwa na uchaguzi mkuu, na katika harakati za uchaguzi Tanzania wote ni mashahidi, kulikuwa na hali ya sintofahamu juu ya amani yetu, kwamba kulikuwa na kila viashiria vinavyoonyesha kwamba amani yetu inaweza ikatoweka, na watu wengine walishajiandaa Hata kutafuta mahali pa kukimbilia kutokana na hali iliyokuwepo ya matishio ya uvunjifu wa amani yetu. Lakini utashangaa baada tu ya uchaguzi, Watanzania wakawa kama watu wamepewa maji baridi wakatulia. Mpaka leo hii tena tumezidi kuwa na utulivu zaidi na tumeendelea kupendana zaidi kuliko hata mwanzo. Hii sio hapa bara tu, hata kule kisiwani, maana dua hili linafanyika pia kule kisiwani. Hali iliyopo kule nayo, kama sio Mungu, ukishatokea mambo mengine. Kwa hiyo matokeo, mrejesho ndio huo kwamba Mungu anaendelea kutenda, na ndio maana tunaendelea kupata amani yetu.
Tuamini hivyo na ndivyo imani yetu. Mtazamaji wa TBC1, tunazungumzia mkesha mkubwa wa kitaifa dua maalum, na nimewalika Askofu Godfrey Malasi na Pastor Derrick Luhende kuzungumzia mkesha huu. Kukesha ni katika maana ya kukesha.
Naam.
Umesema watu waanze kuingia saa 12.
Naam.
Na hii wanaenda mpaka saa 12 alfajiri.
Saa 12.
Wanafikaje uwanja wa Taifa na kipindi chote cha mkesha? Unajua binadamu tuna mahitaji mengi. Kukesha moja kwa moja bila mambo fulani fulani kufanyika, na hiyo inakuwa ngumu. Maandalizi kwa upande huo yakoje? Watu wanafikaje uwanja wa Taifa? Usiku mzima wao ni kusali tu, hakuna kunywa maji, hakuna kunywa kahawa wala chai. Hili likoje, Askofu?
Okay. Kwa kweli umeweka vizuri, tunakesha. Lakini ujue kukesha ni kunyenyekesha kwanza, kujinyenyekesha. Kwa hiyo hatutarajii kuwe na vitu viburudisho vingi sana na mambo kama wanaita burudani nyingi sana, itaondoa tena maana ile ya kukesha. Ila siku